Kisha kwamba Azimio wasipate rais. Kuna watu ambayo wamefanya Azimio wasiweze kushinda, na hawa watu mmoja yao ni ndugu yetu Junet Mohamed. Junet Mohamed ndio mtu ambaye ameharibu siasa ya baba, na Junet Mohamed ni mtu ambaye baba anaamini sana, ni kama baba anafikiria kwamba Junet Mohamed ako na wafasi. Lakini tukiangalia upande wa Junet Mohamed, kusema kweli, Junet Mohamed hana wafasi. Junet Mohamed ni mtu ambaye alichukua almost 2 billion ya pesa ya Kenya ili aweze kuendelea aweze kutembea door to door kutafutia baba kura, na kazi yake kubwa ilikuwa alikuwa amewachua adili na maagent wote ndani ya Kenya, kila kona ya Kenya. Lakini hao maagent hiyo pesa haikuwafikia na hiyo pesa haikusaidia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Junet Mohamed ndio aliweza kula hiyo pesa, ndio baba akakosa kura. Tumeongelea juzi juzi watu wa Migori. Watu wa Migori walikuwa na complain juu ya Junet Mohamed na kuuliza baba, huyu Junet Mohamed ambaye unaamini yeye zaidi, watu yake, kabila yake inaishi wapi na kuna watu ngapi, ili baba uweze kuamini huyu mtu. Lakini tumegundua kwamba Junet Mohamed hakuna pahali ambaye ako nao. Ukabila yake ukiangalia ndani ya Kenya ni kidogo. Tukiangalia Mandera, kabila yake ukiangalia wale wanaishi ni wachache sana, lakini huyu Junet Mohamed ni mtu ambaye ameleta vurugu ndani ya ODM na karibu kila kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Junet Mohamed ndio mtu ambaye alikuwa amedanganya ma MCA wengi ambaye ndani ya Nairobi, na aliwachukulia pesa na akawaambia kwamba atawapatia hiyo chama, lakini hiyo chama hakupata hiyo chama. Junet Mohamed alikuwa hiyo pesa na watu wa ODM wakahasarika, pesa yao zikakuliwa. Kwa hivyo mimi ningeambia mzee wetu ambaye anaitwa Hussein Beledhau, wacha kudanganya Wakenya. Wewe unakaa Mandera lakini haujui Junet Mohamed ni nani. Wewe unakaa Mandera, labda election iliyopita umetumaniwa pesa ukaambiwa enda gawanyia watu wa ODM ndani ya Mandera, wewe pia ukakula hiyo pesa. Alafu sasa unajitokeza kama mzee unaanza kutetea Junet Mohamed, unasema ya kwamba Junet Mohamed ndio mtu ambaye anajulikana. Wapi Junet Mohamed anajulikana na wapi anaishi Junet Mohamed? Wewe ndio kama nani unaweza kudanganya Wakenya? Junet Mohamed sio mtu mzuri kwa baba, na mimi ningeambia baba, huyu jamaa ukifuata yeye kabisa, siasa ya Kenya sahau. Wewe sasa miaka yako ni 80, utaenda hivyo hivyo na utaanguka hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaamini mtu ambaye yeye mwenyewe hajiamini. Junet Mohamed ambaye tunazungumza juu yake mpaka sasa hatujui yuko wapi. Kuanzia siasa ya baba ameanguka, hakuna mtu ambaye kuona Junet Mohamed pale ambaye anakaa. Baba, umefanya maandamano mingi, tumeona msichana yako ambaye alikuwa kwa maandamano, lakini hatukuona Junet Mohamed. Ni kitu gani ambaye amefanya Junet Mohamed afichike, ajifiche? Ndio tumeona wazee wa Migori walijitokeza wakaambia baba, huyu mtu atakuangusha, huyu mtu usiamini. Hiyo maneno anafikiria baba imeingia kwa akili yake na baba amesikia, na kuanzia leo lazima baba akae ajiulize kwamba huyu Junet Mohamed, kwa nini watu wanaongea juu yake mabaya? Je, huyu Junet Mohamed ako na wafasi ama hana? Sio tu mtu ambaye unampatia cheo tu, ambaye mtu ambaye unampatia cheo na huyu mtu sio mtu ambaye anajulikana. Watu wa Migori ni watu ambaye tunaamini. Na ndugu zetu Majaluo, mimi nimetembea huko Migori, hakuna mtu anajua Junet Mohamed, lakini baba tu anasema jengeni huyo, ndio akajengwa. Lakini mimi naomba siku moja tu baba, wewe nyamaza tu, wewe usiongee juu ya Junet Mohamed, usimpige kampeni, tuone kama hata atapata watu 100. Kwa hivyo hiyo ndio mimi nataka niwaambie, Junet Mohamed ameharibu siasa ya baba na ni mtu ya corruption, mtu ambaye amemaliza almost bilioni 2 ya baba, bilioni 2 ya Azimio. Uhuru Kenyatta amelipa pesa, lakini Junet Mohamed mpaka sasa hajui hiyo pesa amepeleka wapi. Na ni lazima Junet Mohamed tumuulize yeye, hiyo pesa yetu, hiyo pesa ambayo ulipatiwa ya wananchi iko wapi? Hiyo tu ndio mimi nauliza. Salamu.